Tutazame kuhusu masuala ya historia. Historia hutukumbusha wapi tulikotoka, mwanadamu katoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Lakini licha tu ya hivyo, pia historia huonyesha kwamba mwanadamu huyu chimbuko lake ni wapi, chimbuko lake ni wapi, alitumia nini na maendeleo kwa ujumla ya mwanadamu na hata mabadiliko pia ya teknolojia, jinsi ambavyo yamekuwa na msaada gani kwa mwanadamu huyu. Na kuzungumzia haya yanayohusu hasa ufunguzi katika onesho jipya la chimbuko la mwanadamu, nimemwalika hapa Dr. Agnes Gidna. Yeye Dr. Agnes Gidna huyu yeye ni mhifadhi mwandamizi wa chimbuko la mwanadamu, lakini pia ni mratibu wa onesho hili. Yeye ni daktari wa falsafa pia. Dr. Agnes, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya. Tunapozungumzia kuhusu hii kwamba mna onesho hili la ufunguzi wa kujua chimbuko la mwanadamu, na hapa mezani umetuwekea mafuvu mbalimbali, ngine labda anaweza kuogopa, unajua, na vitu vingine. Ni kitu gani hasa hiki ambacho mnataka kuweza kufanya katika onesho hili?
Asante sana. Naomba nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu Makumbusho ya Taifa kwamba ni taasisi inayojihusisha na masuala ya elimu na kiutamaduni na mambo ya utamaduni. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kufanya utafiti pia na kuhifadhi na kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo tunajua kwamba hapa Tanzania tuna maeneo mengi ya kihistoria ambayo mengine yana umri wa hata milioni 3.6. Kwa hiyo tumeandaa onesho kama kazi mojawapo ya Makumbusho ya Taifa. Onesho hili ni jipya na la kipekee kwa maana ya kwamba labda halijawahi kuwa na onesho la aina hii, kwa sababu litaonesha kila kitu ambacho kinapatikana Tanzania kuhusu chimbuko la binadamu. Kwa hiyo nilichonacho hapa ni baadhi tu ya vitu kwa watazamaji wetu kwamba tunapozungumzia onesho la chimbuko la binadamu hasa tunazungumzia nini? Tunazungumzia asili ya binadamu na chimbuko lake, maendeleo yake hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba kuna maeneo muhimu sana duniani ambayo yapo hapa Tanzania kama bonde la Olduvai ambalo sasa limekuwa la kipekee kwa kutoa mtiririko mzuri wa chimbuko la binadamu. Hapa mbele unaona ni mafuvu, lakini pia ninaonesha utamaduni wa kale au teknolojia ya mwanzo kabisa ya kutumia zana za mawe. Hii inatukumbusha kwamba hata sisi tunaotumia kalamu sasa hivi, tunaotumia kompyuta, simu tu, teknolojia hii ya kutumia zana za mikono kufanya kitu fulani imeanzia toka miaka hiyo, miaka milioni 1.5, miaka milioni 1.8 katika maeneo yetu ya Olduvai Gorge. Kwa hiyo hapa wengi watakumbuka au watazamaji wetu na wakumbusha kuhusu Zinjanthropus ambayo amekuwa, niseme popular, amekuwa maarufu zaidi dunia nzima. Kwa hiyo hapa mbele yangu hapa kuna fuvu la Zinjanthropus ambalo limepatikana miaka 1959 na familia ya Leakey. Kwa hiyo wakati
Ni kweli fuvu hili ndio la binadamu wa kwanza au ni mfano wake?
Kwa sasa hapa nina fotokopi yake ila original yake au halisia zipo Makumbusho ya Taifa na zimehifadhiwa pale. Ni urithi wetu wa asili wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hapa nimeleta nakala ili mtazamaji aone hasa tunapozungumzia mambo ya chimbuko la binadamu tunaongelea nini.
Lakini siku ya onesho,
Siku ya onesho tutayaona haya yote lakini na zaidi nimesema hizi ni sample. Kwa hiyo kwenye onesho halisi, onesho lenyewe limegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza utaona jinsi gani sasa binadamu tumeanza kutembea miguu miwili. Yaani ni ushahidi pekee tulionao duniani upo Tanzania katika bonde la Laetoli. Ushahidi huo ni kwamba tuna nyayo za binadamu waliotembea miaka milioni 3.6. Kwa hiyo dunia nzima tunajua iko pale kwa sababu haikupatikana sehemu yoyote ile. Onesho hilo sasa, sehemu hiyo itaonesha mazingira ya kipindi hicho kwenye onesho utaona, lakini pia utaona hizo nyayo za binadamu wa kipindi kile.
Nakala zake zipo makumbusho.
Sawa sawa. Una mafuvu matatu hapa. Samples za mafuvu matatu ya huyu binadamu wa kale. Kwa nini matatu? Nini ufafanuzi wa picha hizo katika mafuvu hayo matatu hayo?
Nikueleze tu kwamba Tanzania ni nchi pekee duniani ambayo ina mtiririko mzuri kuanzia miaka milioni 1, milioni 2 mpaka leo, inayoonyesha mtiririko mzuri wa chimbuko la binadamu. Hapa nimeleta ni sample tatu, lakini tuna masalia zaidi ya 100 ambayo yapo yamehifadhiwa Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo haya matatu ni kwamba siwezi kubeba mengi sana, unajua. Lakini ni kwamba tunaanzia wapi? Yale ambayo ni Yale ya mwanzo kabisa ndio haya niliyoyabeba.
ya mwanzo kabisa.
Lakini utafiti unaendelea na yanaendelea kupatikana. Masalia haya yanaendelea kupatikana na hata watafiti bado wanaendelea kuzipata. Kwa hiyo kuleta hizi manake ni vionjo tu ile kwamba uone, lakini kuna vingine vingi utakuja kuviona kwenye onesho hili.
Tunaona hapo kuna mawe pia. Kuna mawe umeweka hapo.
Nimeweka mawe kwa maana tunaposema chimbuko la binadamu tunaangalia mabadiliko ya kibiolojia na ya kiutamaduni. Kwa hiyo haya mawe unaona jiwe hili la kwanza
Jeusi, jeusi.
hili. Kwa hiyo hili ni kwa upande wa kwa Tanzania ni teknolojia ya mwanzo kabisa binadamu alivyoanza ku shape au kubadili jiwe ili itumike kwa matumizi, apate chakula, kwa ajili ya kuchanja wanyama, kwa ajili ya kupata nyama. Kuna kama unavyoona sehemu hizi zimekuwa modified, ametengeneza binadamu kwa maana ya kutengeneza ile shape ili iweze kupata nyama Kama makali, yani ile
Ukali, yani kama makali. Kwa hiyo kama nyama ili kukata kwa kutumia hilo jiwe.
ndo maana yake.
Aha.
Kwa hiyo hata hapa unaona nyundo ili ni kwa ajili ya kubomoa labda mifupa ili apate zile maro za ndani, kwa maana ya kwamba ni muhimu katika chakula. Lakini unaona kipindi kinavyofuata jinsi binadamu huyo akiwa anazitengeneza haya mawe kwa kurahisisha kazi yake ili apate urahisi wa kutengeneza au kuchimba au kukata nyama kwa urahisi. Kwa hiyo hizi ni teknolojia za mwanzo walizotumia babu zetu. Kwa hiyo hata sisi tunaotumia kazi za mikono inatukumbusha na inatufundisha kwamba tuangalie huku walikotoka babu zetu. Kwa hiyo ni historia nzuri ya jamii kujifunza, hasa wanafunzi, kwa sababu kizazi hiki tunaweza kusahau haya mambo.
Tunaweza kusahau mambo haya.
Ndiyo.
Siku za hivi karibuni kumekuwepo na baadhi ya taarifa ambazo zilitazamwa kwamba ni za upotoshaji kuhusu hasa historia ya mwanadamu.
Ni kweli kwamba tulisikia kwenye mitandao kuhusu Olduvai Gorge kwamba Kenya wamesema iko kwao, lakini pia onesho hili sasa linataka kuwaambia Watanzania kwamba Olduvai iko hapa na vilivyopatikana Olduvai ndio hivi hapa. Havipo Kenya, vipo hapa, vipo hapa Tanzania.
Haviko mahali popote.
Vimehifadhi, ni urithi wa asili wa Watanzania na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo vipo hapa makumbusho. Kwa hiyo onesho pamoja na kwamba litaonesha mambo mengi kutoka kwenye bonde la Olduvai, wanyama waliokuwepo kipindi hicho ambao sasa hivi huwaoni tena, walishapotea kutokana na mabadiliko ya mazingira. Kwa hiyo hata binadamu hawa wamepotea kwa ajili ya mabadiliko ya mazingira. Kwa hiyo tuna kitu cha kujifunza kwamba tunapoambiwa na serikali sasa hivi inasisitiza kuhusu utunzaji wa mazingira, mazingira yana athari kubwa kwa binadamu. Hayo yote tutajifunza kwenye onyesho.
Sawa sawa. Sasa hivi je, tunavyozungumza umesema kwamba haya ni maonyesho, ni onesho la chimbuko jipya la mwanadamu, ama sivyo?
Ndiyo.
Sasa ina maana kwamba unaposema jipya, chimbuko jipya, ina maana tutarajie kwamba kuna mengine ambayo hatukuyasoma, hatukuyafahamu, tutakuja kuyafahamu siku hiyo, hususan katika masuala haya ya historia.
Ndiyo, kwa sababu tunaposema utafiti wa kisayansi, utafiti huu kila mara unakuwa na updates, kwamba wakipata kitu lazima kiseme kwamba hapa tulisema labda binadamu wa kwanza alikuwa hivi, lakini masalia jinsi yanavyoendelea kupatikana kila mara kila mara, ndo sayansi hii inapoanza kuweka vizuri mambo kwamba okay, mwanzo tuliona hivi, sasa iko hivi. Kwa hiyo onyesho hili sasa, japo kulikuwa na onesho la binadamu la chimbuko la mwanadamu Zamani au kabla ya onyesho hili, lakini hili tunasema jipya kwa maana ya kwamba mpaka sasa kinachofahamika kuhusu chimbuko la binadamu kwa Tanzania kitaonekana kwenye onyesho hili. Kwa hiyo utakachokisoma mle, mazingira yake, zana zake, utamaduni wa binadamu wa mwanzo na kila kitu ambacho kinahusu chimbuko la binadamu mpaka sasa vitaonekana pale.
Vitaonekana. Sawa sawa. Na unapozungumzia kuhusu hili la chimbuko la mwanadamu, kuna mengine tunayotarajia kuyaona, mathalan kama kuna vinyago ambavyo vimekuwa pia havipatikani mahala pengine, mathalan mabaki ya yule mjusi mkubwa
Naam.
kuna masalia kama na binadamu tu huyu katika mambo ya Zinjanthropus.
Nieleze kwamba Makumbusho ya Taifa pale kuna kumbi zaidi ya 6. Kwamba kuna ukumbi huu tunaozungumzia ambao unafunguliwa wa chimbuko la binadamu, lakini kuna ukumbi wa historia unaoeleza historia ya Tanzania. Babu zetu walifanya nini, kipindi cha ukoloni kulikuwa na nini, wakati wa utumwa na kadhalika. Ukumbi huu wa historia utaeleza mambo yote ya historia na kipindi cha uhuru na kadhalika. Lakini pia kuna ukumbi wa mila ambao utaeleza tamaduni zote za Mtanzania. Kabila gani lilikuwa linafanya nini na kadhalika. Kuna ukumbi wa biolojia ambao utaeleza urithi wa asili wa wanyama ambao walipatikana Tanzania, ambao wengine hata hawapo, wa baharini, wa nchi kavu hao. Kuna ukumbi mwingine wa art, wa sanaa ambao unaonesha zana za kazi za wasanii wa Tanzania. Ukumbi huo upo. Kwa hiyo watu wameweka zana zao za vinyago kama unavyosema. Kwa hiyo kuna kumbi hizo zaidi ya 6.
Tutakuja tuendelee, lakini pia nitakuja kuuliza kuhusu inakuwaje mpaka kitu kuibiwa makumbusho. Sio mara ya kwanza kusikia mara kinyago kimeibiwa, sijui kimeenda nchi gani. Tunatumia mamilioni kwamba wacha tukafuate hicho kinyago tukirudishe kwa mamilioni ya shilingi. Tutakuja tazama hivi punde, lakini tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani.